Baada ya kuchaguliwa kama makamu wa rais wa shirikisho la riadha nchini, William Kalage ameweka maneno na kusema siri kubwa kwenye mafanikio ya mchezo wowote duniani hivi sasa ni kuwekeza kwa vijana. Hivyo matarajio yake ni kutengeneza mahusiano mazuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutengeneza mpango mkakati wa kuendeleza wanariadha wengi wenye umri mdogo.
Nadhani tunafanya kazi kama timu kubwa, lakini hilo la program za vijana ni jambo ambalo limezungumzwa kwa kirefu. Kilichobaki hapa ni kuweka tu maandishi na mipango vizuri, lakini siri kubwa ya kuwa na hazina kubwa ni kuwekeza kwa vijana. Wao lazima wawe na program zao tofauti. Lazima ziwe tofauti, ziwe za kutosha, sawa, na ziwe zinakuwa tunawekeza fedha za kutosha, kwa sababu talanta ndio iko huku. Kwa hiyo kama huna mfumo wa kuweza kuwa talanta, uende kwenye mashindano, uweze kupelekea walimu, itakuwa kila siku itakuwa ni hadithi tu. Kwa hiyo mkutano mkuu umeelezwa hivyo. Nafikiri hata wagombea wengine kwenye kampeni zao wamesisitiza kwamba tujikite zaidi kwenye program za vijana, na hilo swali limepokelewa vizuri. Nadhani tutabaki hapa sasa ni kuweka maneno katika action sasa.
Kwa upande wa rais wa shirikisho la riadha nchini, Silas Isangi, amesema mara baada ya safu yake ya uongozi kutimia, sasa wanaanza kutekeleza mipango na mikakati ya shirikisho hilo, hasa kurudisha wadhamini mbalimbali na kutoa kozi mbalimbali za wakufunzi watakaozunguka nchi nzima kusaka vipaji.
Kinachotakiwa kwa sasa hivi kwamba tunajipanga kwa ajili ya kwamba sasa wenye viti wa mikoa hawa kwenda wilayani kwa ajili ya viti wa wilaya ili waweze sasa kuibua vipaji vya vijana ambao wako mawilayani kuja mikoani, baadaye kuja taifa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha uongozi wetu kwa kweli tunajivunia kwanza. Tumekuwa na wachezaji wengi ambao wamefanya kwamba wamefikia times na wameweza kwenda kucheza nje. Tumekuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo kwamba wataalamu wetu wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tuna wataalamu wa kutosha. Na kwa upande wa vifaa, makampuni mengi yalisitisha mikataba na sisi. Lakini sasa tunajaribu kuwasiliana nao na kuzungumza nao basi ili waweze kurejesha hiyo mikataba kwetu, basi vijana wetu waweze kupata vifaa. Vifaa hata mimi nakumbuka bado nakimbia. Mimi nilikuwa mkimbiaji wa kilomita 42 pia. Nilikuwa nakimbia full marathon. Juma Ikangaa akiwa katibu mkuu, niliishia kupata vifaa vya fira. Kwa hiyo toka hapo kwa kweli wafadhili walikata. Lakini tunajitahidi sasa waweze kurudi ili vijana wetu basi waweze kupata vifaa kwa ajili ya training.
Unadhani kwa nini waliondoka?
Wenzetu unajua usipotimiza malengo, wenzetu wako wazi. Wamenyoka. Malengo yao ambao wamekupatia usipoyatimiza basi watajiondoa tu. Kwa hiyo nadhani kwamba labda uongozi uliokupa haukutimiza yale malengo ambao walipewa au condition ambazo walipewa, na ndio maana waliweza kujiondoa.
Uchaguzi wa shirikisho la riadha nchini umefanyika siku ya jana, ambapo nafasi mbalimbali zilizibwa, huku William Kalage akiibuka na ushindi kwenye nafasi ya makamu wa rais mbele ya Shabani Hiki na Juma Ikangaa.